Ni kwamba tulikuwa tunajaribu kueleza watawala kwamba wachukue hatua kuzuia yale ambayo tulidhani yanaweza kutokea. Sasa ninafurahi kwamba habari ile imeweza kusaidia wakachukua hatua, hakutokea machafuko. Kwa hiyo wanapotuleta sisi hapa kwa uchochezi ni jambo la kustajabisha sana. Halijapata kutokea kokote. Unajaribu kuonya na kuongoza ili wachukue hatua, wao wanataka kukufunga. Sasa ni kitu cha ajabu sana.
Sasa hii labda vipi utarudisha nyuma kwenye shughuli zenu?
Hawezi kurudisha nyuma. Sisi ni waandishi wa habari, tunafanya kazi yetu.
Kauli rasmi juu ya mashtaka ambayo yako mahakamani na ambayo mimi nimesomewa kwa mara ya kwanza leo. Mashtaka haya ya hiki kinachoitwa uchochezi ni ushahidi mwingine tena kwamba nchi yetu sasa imeingia katika giza nene la utawala wa kidikteta. Kauli ambayo inadaiwa ya kichochezi sio ya kichochezi hata kidogo. Tulichosema na nilichosema, niliulizwa na waandishi wa habari, nilisema uchaguzi wa marudio wa Zanzibar unaweza ukaingiza Zanzibar katika machafuko na umwagaji damu. Hiyo sio kauli ya kichochezi, ni kauli ya raia wa Tanzania anayefahamu na ambaye hapendezwi na mwenendo wa serikali yake. Na sheria ya magazeti ambayo wameileta inatambua hilo. Inasema sheria kwamba kitendo chochote hakitahesabika cha uchochezi kama lengo lake ni kuelezea ubovu wa serikali au mamlaka ya serikali. Nilichokisema mimi kilikuwa kinaelezea kuwa serikali hii na matendo yake ni serikali ya hovyo, na hiyo sio uchochezi kwa mujibu wa sheria ya magazeti. Sasa nimesema nchi yetu imeingia katika giza nene. Huyu dikteta uchwara, naomba nirudie tena, huyu dikteta uchwara anahitaji kupingwa na kila mwananchi, kila mkweli wa nchi hii. Huu ni wakati wa kujitokeza na kusema hii ni nchi ya vyama vingi, hii ni nchi inayotambua haki za binadamu kwenye katiba yake. Hatuwezi tukakubali nchi iongozwe kwa kauli za mdomo za mtu mmoja, hata kama amechaguliwa kuwa rais. Wanaomba nirudie tena, Watanzania wote wenye nia njema na nchi hii, huu ni wakati wa kujitokeza na kupinga huu dikteta uchwara tunaouletewa. Nimesema huyu dikteta uchwara lazima akabiliwe kila mahali alipo. Kwa hiyo kama wanafikiria watatutisha kwa kutuleta mahakamani, tutamkabili mahakamani na tutamkabili nje. Ni wakati kwa wazalendo wa kweli wa nchi hii kujitokeza na kusema Tanzania ni nchi ya vyama vingi, ina katiba, ina sheria, na katiba yetu na sheria zetu zinatambua haki za binadamu. Na moja ya haki za binadamu ni kueleza ujinga wa watawala pale wanapofanya ujinga. Kwa kama anafikiria atatutisha kwa kutuleta mahakamani, tutakuja mahakamani, tutamshinda mahakamani na tutakabiliana naye nje.